لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Aba Abdillah, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik, alayka minni salamu Allahi abadan ma baqaitu wa baqiya al-layl wan-nahar. ولا جعله الله الآخر الأهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. ويقول الإمام الحجة المنتظر أجل الله تعالى فرجه الشريف: لو أدركته لخدمته طول حياتي. ويقول أيضا: لأبكينك بدل الدموع دما ولأندبنك صباحا ومساء. أفوي أفواكم بذكر محمد وآل محمد. صل على محمد. Salati ya pili mwendee al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Ma salli ala Muhammad. Salawati ya tatu mwendee Bibi Fatima Az-Zahra salawatu rabbi wa salamu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. Salawati ya tatu waendee maimam min dhurriyati al-Imam al-Hussein, al-Imam al-Hasan wa al-Imam al-Hussein wa min dhurriyatihim al-Imam al-Hujja al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kwa sauti zenu kubwa insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram al-Haram. Tupo katika masiku matukufu 10 yakijulikaniwa kama makumi ya Ashura. Tupo kwa ajili ya kuweza kuadhimisha na kuelezea mambo ambayo yamejiri katika historia. Tupo kwa ajili ya kuambia umma wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu kwamba ni nini kilichotendeka katika historia ya Kiislamu ya mwaka wa 61 Hijiria. Tupo katika masiku ambayo wafuasi wa Ahlul Bait ambao wanajulikaniwa kama mu'minun, waumini, wanaweza kukaa katika sehemu mbalimbali, ikiwemo misikitini, ikiwemo katika husainiyat, ikiwemo majumbani na hata barabarani na sehemu za makazini, si lingine isipokuwa ni kuweza kufikisha ujumbe mtukufu wa huyu kitukuu mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili ulimwengu uweze kufahamu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa ni maarufu na ni jambo ambalo kwamba linatekelezwa kila sehemu na pembezoni za ardhi kumwelezea al-Imam Hussein bin Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Tukirudi nyuma katika historia, aya niloisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla yake anasema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hakuna katika mitume kutoka Nabiyuna Adam alayhi afdalu salatu wassalam ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na aya hii kwamba Allah anatuambia hakuwatuma mitume, hakuwapeleka mitume kwa watu isipokuwa kwa sharti. Sharti lenyewe kwamba kupatikaniwe na kitu kinachoitwa twaa, na twaa hii ni kutokana na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twaa hii ni Allah ametuamrisha sisi kwamba kutumwa mitume kwetu, jambo linalotustahiki sisi ni kuweza kufanya twaa kwao, kuweza kuyatekeleza yale ambayo kwamba wanatueleza, kwa sababu ujumbe wao ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Adam aliyetekeleza yale aliyotekeleza na katika aya ya Qur'an kutokana na Ahlul Bait alayhimus salam, katika yale majina ambayo alofunzwa Nabiyuna Adam alayhi afdal salatu wassalam, wa allama Adam al-asma thumma aradhahum ala al-malaika qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum ta'lamun qalu la ilma lana illa ma 'allamtana ila akhir al-aya. Kwa Nabii Adam alayhi salam, katika yale majina ambayo kwamba ni risala alioweza kufunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawafikishia malaika ujumbe kuhusiana na masala na mtihani huu ambao kwamba alimpa Nabii Adam alayhi salam. Lakini mwisho walipoulizwa malaika waseme, walimwambia Mwenyezi Mungu, la ilma lana illa ma allamtana, ya Rabb, sisi hatuna ufahamu na upeo wa kuweza kujua ni nini ambacho kwamba unachotuuliza isipokuwa bilkhas kwa yale ambayo umetufundisha sisi ya Allah. Lakini alipoambiwa Nabii Adam alayhi salam, ambiuhum biasma'i, Nabii Adam alayhi salam alipowaambia yale majina, baadhi ya maulama wanasema majina haya yalikuwa ni majina ya Ahlul Bait alayhi salam, yalikuwa ni ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatima salamullahi alayha na al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein alayhim afdalu salatu wassalam. Mu'minun, salawatu zenu ni hafifa na bado tupo katika mwanzo wa majlis. Tunapo wataja watukufu kama hawa, pasuka kifua chako na kumswalia Mtume na ali zake alayhim salam. Allahumma salli ala Muhammad. Ajarakumullah. Kwa hivyo akayatekeleza Nabii Adam aliyatekeleza na yale yote yaliyojiri kwa Nabii Adam, na akafikishia watu wake ujumbe zaidi wanawe, na hata kuja duniani na yale ambayo kwamba yaliyojiri. Kwa kila mtume alayhi salam walikuwa wanakuja na ujumbe, lakini kila mtume ujumbe alokuja nao, hakuna mtume yeyote alopita isipokuwa alikuwa na ujumbe wa Ahlul Bait alayhi salam. Kando na kwamba alikuwa na wasii wake, alikuwa na wajumbe wake baada yake, lakini walikuwa wanawataja Ahlul Bait alayhi salam. Tumgusie kidogo Nabiullahi Nuh alayhi salam. Kaburi lililochimbwa katika ardhi ya Karbala, Najaf al-Ashraf, alozikwa al-Imam Ali alayhi salam. Kaburi hili wanasema maulama na tarehe inaelezea kwamba kaburi ya Imam Ali alayhi salam ilichimbwa miaka nyuma, zama za Nabiullahi Nuh alayhi salam, na Nabiullahi Nuh ndiye aliyoichimba. Na hata ukienda katika kaburi la Imam Ali alayhi salam, Pembezoni mwake wamezikwa nani? Wamezikwa Nabiullahi nani? Nabiullahi Adam na Nabiullahi Nuh. Na ukitoa salamu unawaambia kwamba wassalamu alayka wa ala jarika Nuh wa Adam alayhim salam. Kwa unapata ujumbe wa mitume alayhim salam wote waliokuja 124,000, ujumbe wao ulikuwa ni ujumbe wa kutangaza risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujumbe wa kujitangaza wao na kujulisha kwamba ni watume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuwatangaza mawasii wao watakaokuja baada wao, na vile vile kutangaza na kutangaza Ahlul Bait alayhim salam. Kama vile tukirudi kwa Nabii Adam akisema ilahi bihaqi hadhihi alasma, ya Rabbi, na kuomba kwa haki ya majina haya. Majina yale ni Ahlul Bait alayhim salam. Ndio maana tunakuja tunaposema kwamba sisi tunapokuja kukaa katika vikao kama hini au vikao kama hizi na kuweza kuyatekeleza yale ambayo kwamba tunayatekeleza, sio sisi waanzilishi. Alituanzia Nabii na Adam, mwanadamu wa kwanza kuleta duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia hakuwatuma mitume isipokuwa waweze kupewa twaa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Letu sisi ni kutoa twaa, ni kuonesha kwamba sisi tumeitikia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya hii inakuja sasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ali Muhammad wa ali. Allah anatuambia nini? Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Nukta. Ikiwa Waislamu na waumini, nazungumzia tabaka mbili tofauti, Waislamu na waumini watu wawili tofauti. Ikiwa Waislamu na waumini baada ya kujua kwamba kuna mambo walioyatekeleza yameenda kinyume, wamefanya madhambi, wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wamejiona kwamba wao ni wakosefu, wakamwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona kwamba sisi tumekosa, tumeona kwamba sisi tumefanya mambo fulani, tumeenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ya Rasulullah, sisi tumekosa, ewe Mtume wa Allah, sisi tuna madhambi, ewe Mtume wa Allah, tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mtume wa Allah, tumekosea na wewe, ewe Mtume wa Allah, tumekosa na haya na haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wastaghfara lahumur rasul, fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul. Haitoshelezi kwamba fastaghfarullah, kwamba kabuli yao haikubaliki. Hapa jambo la pili ni kwamba wastaghfara lahumur rasul, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kuwatakia maghfira baada ya wao wameona wametekeleza au wametenda kitendo cha kiovu, wana dhambi, wamemtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfara lahumur rasula, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kuwaombea maghfira. Angalia huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalia lutfu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lawajadullaha tawwaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutakiwa maghfira na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaombea maghfira waja hawa ambao waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. La wajadullaha tawwaban rahima, watamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Watamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakubalia toba yao. Ni mangapi tunayoyafanya ya siri na dhahiri? Mengi makubwa tunayoyajua sisi wenyewe, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kando na kwamba tunayajua tunayatekeleza, ashatufungulia mlango, na mlango huu ni kumpitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Wale waliokuwa zama za Mtume kama hawakutumia fursa yao na wakaenda na wakapita kizazi na kizazi na kadhalika, na sisi ambao kwamba tupo hai na tupo katika masiku haya matukufu, sisi ambao kwamba ni wanadamu wa leo ambao tukumwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi, tunapoenda na tukatawasal na Mtume sallallahu alaihi wa alihi, tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutuhurumia. Lakini mtume huyu ikiwa tutakuwa tumemkubali na kumfata na tumekubali yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba hatukumtuma mtume yoyote isipokuwa ni apewe twaa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtume huyu kuna makala, kuna maneno ambayo ametufundisha na ametuelezea. Miongoni mwa makala yake akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hapa tumeonyeshwa kwamba ikiwa tutamtii mtume tutakuwa tumemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni amri ya Allah. Hapa mtume naye anatuambia haya maneno kwamba hatokuwa muumini, hatokuwa muumini. Na mu'min ni yule ambaye anatawalisha maimamu 12 alayhi afdalu salatu wasalam. Hatokuwa muumini mtu yoyote, hatokuwa mfuasi wa Ali isipokuwa mimi mtume niwe kwake ni bora, ahabba ilayhi, ni mbora zaidi, ismu tafdhil, ni mbora zaidi kwake yeye, min walidihi, kumlikoni babake, wa waladihi, na mwanawe, wanasi ajma'in, na watu wote. Tunayajua mapenzi ya baba na mwana, tunayajua mapenzi ya mama na mtoto, tunayajua mapenzi ya baina yetu sisi kwa sisi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba hatokuwa ni muumini katika sisi isipokuwa mimi kwanza niwe ni number one moyoni mwake, mdomoni mwake, matendoni mwake, na sio yeye tu kumshinda babake, na sio babake tu kumshinda na mwanawe ambaye ulimtafuta kwa shida hadi ukampata, ukawa mnamlea na mapenzi yote. Lakini nafika hatua kwamba mtume asiwe kwamba yuko chini, awe ni juu ya haya. Na vile vile watu wote ulimwenguni wanaoishi, mtume mtu yote asimtangulie Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo ikiwa sisi tumekubali mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu huyu ambaye amewatuma mitume na amemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na mtume akatuletea makala haya kwamba hatokuwa muumini katika sisi isipokuwa yule ambaye mimi kwake ni bora kulikoni mwanawe na baba yake na kadhalika. Na katika hadithi nyingine, na watu wa nyumba yangu wakawa ni bora kulikoni watu wa nyumba yake, ahli, watu wa nyumba yangu wakawa ni bora zaidi kwake kulikoni watu wa nyumba yake.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hiyo kutokana na kumtii Mtume sallallahu alaihi wa ali na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wa ali, baada ya kutuambia hatokuwa muumini katika sisi, kuna makala aliyozungumza yanayonasibishwa na masiku haya matukufu. Makala haya ni yale yanayosemwa kila siku, Husainu minni wa ana minal Husain, ahabba Allahu man Husainu sibtu ehe. Na katika makala nyingine, Allahumma inni uhibbuhuma alhasan wal Husain fa ahib man ahabbahuma. Makala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Kwamba Hussein bin Ali anatokana na mimi na mimi natokana na Hussein. Swali linaweza likalijitokeza hapa kwamba Mtume Huseinu minni, sawa. Huseinu minni, Hussein anatokana na mimi, sawa. Wa ana minal Hussein, na mimi natokana na Hussein. Hao vipi? Wanatuelezea kwamba Huseinu minni, Hussein anatokana na mimi, wa ana minal Hussein, ni kwamba yale alokuwa akiwafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tabia ya Mtume ndio tabia ya Hussein, mwenendo wa Mtume ndio mwenendo wa Hussein, akhlaqi ya Mtume ndio akhlaqi ya Hussein, muamala wa Mtume ndio muamala wa Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo kwamba unapopata Huseinu minni, kwamba Hussein anatokana na mimi na mimi natokana na Hussein, kwamba na mimi natokana na Hussein, kwamba tabia yangu mimi ndio tabia ya Hussein, tabia ya Hussein ndio tabia yangu, mwenendo wangu mimi ndio mwenendo wa Hussein, mwenendo wa Hussein ndio mwenendo wangu. Kwa hiyo inatakana tufahamu kwamba yale anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wa ali kwa madhhabu yote ulimwenguni, kwa sababu Mtume wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa kutokana na shahwa zake, hatamki kutokana kwa hawa zake, afwan, hatamki kutokana na hawa yake kwamba tu amekurupuka akazungumza. La, kila anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunavyoelezewa kwamba ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo makala haya ya Husainu minni wa ana min al-Husain ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ujumbe na risala ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, waambie Waislamu, waambie waumini kwamba huyu mjukuu wako anatokana na wewe na wewe watokana na yeye. Huyu mjukuu wako jina lake halijatoka kwako, limetoka kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la Hussein alayhi salam baada ya kuzaliwa limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kisa maarufu katika wilada yake tunapoelezea kwamba baada ya kuzaliwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam na Bibi Fatima alayha salam na Imam Ali alayhi salam, walipomleta al-Imam Hussein alayhi salam wanataka achaguliwe jina. Mtume alisema nini? Siwezi nikamtangulia nani? Jibril alayhi salam. Sababu Bibi Fatima alipomwambia Mama Ali hivyo hivyo katika sharaf na utukufu wanaopeana na karama ambazo kwamba wanazo kila mmoja, kwamba siwezi nikamtangulia Bibi Fatima. Mama Ali anamwambia siwezi nikamtangulia Mtume. Mtume anapenda kuambiwa, anasema na mimi siwezi nikamtangulia nani? Siwezi nikamtangulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume anasema siwezi nikamtangulia Jibril alayhi salam. Dakika jina linatoka, Allah subhanahu wa ta'ala amesema muite nani? Muite Hussein. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuelezea na hadithi nyingi ambazo kwamba zinapokelewa katika madhhabu yote ya kumuhusu al-Imamu al-Hasan na al-Imamu Hussein alayhi wassalam ni mingi na yako wazi na yanazungumzwa sana na wafuasi wa Ahlul Bait. Lakini tunajiuliza swali kwamba kwa nini Waislamu wengine makalat kama haya au makala kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wa ali hayazungumzi na yapo wazi. Kisa hichi kama nimesoma katika historia cha Karbala na historia ya Alimamu Hussein alayhi salam yameelezewa mpaka na Bukhari, nilikuwa napitia, yameelezewa na Muslim, yameelezewa na Sunani ya Abi Daud, zote zipo wazi kabisa. Lakini utashangaa kwamba ikiwa zipo wazi, kwa nini wakae watu fulani wazungumze haya? Sasa hapo ndipo utakapojua kwamba kuna khutba aliyozungumza marhum Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Abdullah Nasir, ambao si wakati wake, karata mbili iliyochezwa ya kuweza kuzima yale mambo ya Kiahlulbeit yaweze kufahamika. Kwa unapata kwamba hapa anazungumziwa katika majalis, anaelezewa katika vikao mbalimbali na wafuasi wa Ahlulbeit.
Kuna hadithi hizi zinazotembea mara kwa mara kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata Masuni anaelezea kwamba alipokuwa kwenye membari akizungumza, akaja Hussein alaihi salam, baadaye akaanguka chini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaikata khutba yake, akakata khutba yake. Hebu imagination, can you imagine kwamba Mtume wa Allah yupo kwenye membar. Samahani, turudi kwetu huku. Napiga mfano na Sheikh, lakini samahani, Sheikh Maulid yupo kwenye membar, akaja Ridwan kwamba atakata khutba, watu watamshangaa, si ni kweli? Sheikh, unakataje khutba wewe? Mbona tukuelewi? Kwa ajili ya mwanao tu haliwezi likatokea. Lakini hebu jiregesha nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatoa khutba kwenye membar, akaja Hussein alaihi salam akaanguka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakatiza khutba yake na kuenda kwa Hussein alaihi salam na kumchukua na kumbeba. Hadithi hizi zipo na zinaelezewa na madhhabu yote. Hadithi nyingine ni ile akisujudu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yupo katika sajida, anakuja al-Imamu al-Hasan na al-Imamu Hussein alayhi wasallam wanapanda juu ya mgongo wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatawilisha sajida liajli man? Liajli al-Hasan wal Hussein, kwa ajili ya Imam Hasan na Imam Hussein. Sisi tunaweza tukafanya ile? Hatuwezi, kwa sababu utakuwa ni mshangao. Ndio ujue kwamba hapa kuna ujumbe tunaufikishiwa sisi kama Waislamu. Kuna ujumbe wa kiroho, kuna ujumbe wa kiilahi, kuna ujumbe wa kiulimwengu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kandona kwamba al-Imam Hasan na al-Imam Hussein alayhi wasalam na utoto wao na kumpandia babu yao mgongoni, kwamba tunafikishiwa sisi hawa daraja yao sio sawa na watu wengine, ni wanadamu lakini sio wanadamu wa kawaida.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala. Na Mtume ikawa anatulisha sajida, wakawa wanatoka al-Imam Hasan na Imam Hussein alayhi wasalam, kisha Mtume akawa anamalizia swala yake. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa makala ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea. Katika makala mengine, hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi baada ya kumwamini na kumpenda na kutuelezea huyu Imam Hussein ni nani kwetu, kuna hadithi ya kwanza ambayo anazungumzia mfano wa Imam Hussein alayhi salam. Mfano wa al-Imam Hussein ni sawa na mfano wa safina ya Nuh. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha. Ask yourself, jiulize, mimi nipo ndani ya safina hini au sipo? Mfano wa ahlu beiti wangu ni mfano wa safina Nuh, mfano wa safina tu Nabii Nuh alayhi salam. Yoyote aliyepanda aliweza kufaulu na aliyeenda kinyume aliweza kuangamia. Na safina ya Ahlul Bait yupo Hussein ndani yamo. Na ile hadithi inatuambia hakika Hussein ni taa ya uongofu na safina ya kuokoka. Lakini tunakuja hapa kwa waumini, hadithi hii ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi inayopokelewa na Imam Sadiq alayhi salam, salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna wengine tunasujudisha macho, wengine machozi na rukuu, wengine tunaomba tusizurukishe mpaka zikasujudu. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi hii baada ya kumweka Mtume moyoni na kujua kwamba Mtume ndiyo kila kitu chetu, upepo tunaoupata, jua tunayoipata, mwezi tunaopata na giza tunalokuja, kwamba yote haya ni kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukaambiwa tumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi ambayo inapokelewa na al-Imam Jafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam kuhusu kifo cha al-Imam Hussein alayhi salam, anasema kwamba hakika ya kuuawa kwa Hussein alayhi salam ni harara. Ni harara kwa nani?
Ni harara fi qulubi lmuminin, ni mioto kwa mioyo ya waumini. La tabrudu abada, haiwi baridi. Na ndio kono kiingia Muharram al-Haram, unawaona waumini wako na harara katika maatim, katika maatam, wako na harara katika kuelezea, wako na harara katika manabir, wako na harara hata kule nje kwa kuelezea huyu Hussein ni nani, kile kifo chake cha Imam Hussein alayhi salam. Jiulize wewe, ni harara katika mioyo yetu, sio katika mioyo yote tu, ni harara hata kwa mbingu na ardhi. Bakat alaika samaa, ardhi na mbingu zilikulilia ewe Aba Abdullah. Vipi kwetu sisi waumini? Katika siku ya Ashura ikanyesha mvua ya damu, na ni kauli maarufu. Katika siku ya Ashura ilinyesha mvua ya damu, fadhila na baraka za Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo lazima patakuwa ni harara kwetu katika mioyo yetu, ikiwa sisi kweli tumeyaona na kuyasikia haya ambayo yalitekelezwa katika ardhi ya Karbala. Imam Sadiq alayhi salam akawa anasema katika hadithi hii, qatilu kulla abra. Masahaba zake wakamuuliza, wama qatilu abra yabna rasulillah, ni nini hii qatilu abra ewe mwana wa Mtume? Imam Jafar Sadiq alayhi salam akasema, la yadhkuruhu mu'minun illa baka, hakuna katika waumini yoyote ambaye atakumbuka kisa cha Karbala, kisa cha Ashura na masaibu ya Ashura isipokuwa atalia. Na wala kulia sio ajabu. Kuna saa utashangaa mtu anaona unalia na kushangaa wewe. Lakini Imam Jafar Sadiq alayhi salam anatufundisha nini? Anatufundisha falsafa na umuhimu wa kulia kwa ajili ya Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. Anatufundisha ni vipi utakavyoweza kuilea roho yako, ni vipi utakavyoweza kuwalea familia yako, ni vipi utakavyoweza kujilea wewe mwenyewe katika masiri ya maisha yako ya umuhimu wa kulia kwa ajili ya Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam. Na hata ile hadithi nasema kwamba kila macho zitakuwa ni zenye kulia isipokuwa macho ambayo ilitiririka dumu kwa kumlilia Abi Abdullah al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kulia si ajabu. Aliyetufundisha kulia ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyetufundisha kulia ni Nabiullahi Yaqub alayhi afdalu salatu wassalam wa ala nabiyina wa alihi salam, kwamba walotufundisha sisi kulia hatujaanza sisi, ameanza Nabiullahi Yaqub. Kisa maarufu, Nabiullahi Yaqub amemlilia mwanawe Nabiullahi Yusuf mpaka akapotea macho. Anamlilia nani? Anamlilia mtume mwanawe ambaye yuko hai. Nabiullahi Yaqub mpaka akapotea macho kwa kumlilia mwanawe Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye akatufundisha kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kisa maarufu, Bibi Fatima alayha salam alipokuja na Imam Hussein alayhi salam kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali, Mtume alipombeba na kumwangalia baka alilia Mtume sallallahu alayhi wa ali. Bibi Fatima alayha salam akashtuka, kwa nini unalia ya Rasulullah? Mbona unalia ewe Mtume wa Allah? Anamwambia, Jibril amenijia sasa hivi na akaniambia kwamba huyu mwanao atauliwa katika ardhi ya Taf, katika ardhi ya Karbala kinyama, na ameniletea udongo turba ya Karbala.
Ameletea udongo ambaye ni wa Karbala. Bibi Fatima alayhi salam, tuwe pamoja ndugu zangu, akamuuliza atauliwa kipindi gani utakuwa wewe mtume wa Allah? Satakunu anta ya Rasulullah? Ambia la, sitakuwepo mimi, nitakuwepo ya Rasulullah. Mama yake sema la, sitakuwepo na mimi pia. Atakuwa Ali ibn Abi Talib? Sema la, hatokuwepo. Atakuwa al-Imam al-Hasan? Sema la, hatokuwepo. Safanani basi atakuwa kule. Anasema watakuwa na maswahaba zake na watakuja kumuomboleza wafuasi wake ambao ni mfano wa sisi tunaokaa hapa kukumbuka kile ambacho kama kilitokea. Bibi Fatima alayhi salam akatokwa na machozi na kububujika kwa kisa ambacho kwamba kitakachomfika mwanawe. Kwa hivyo anayetufundisha sisi kulia muumini kwamba tujiandae katika dua. Kuna makala anasema Allahumma inni a'udhu bika min ainin la tadma, ya Rab, na kuomba usinijalie miongoni mwa wale ambao kwamba macho yangu hayapesipesi hata machozi. Kwa kisa cha Karbala, kisa cha Alimamu Hussein alayhi salam ni kisa kizito, hakipati muumini isipokuwa atakuwa ni mwenye kulia. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimlilia Alimamu Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, na katika makala yake anasema man baka ala al-Hussein wajabat lahu aljanna, yoyote ambaye kwamba atakailia kwa ajili ya alimamu al-Hussein na kisa kizima cha Karbala atawajibika pepo. Mu'minun, makala ni marefu, lakini naomba nikate khutba yangu tuingie katika siku ya leo. Mu'minun, siku ya saba ya mwezi mtukufu wa Muharramul Haram ni siku nzito sana kwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni siku nzito kwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tufahamu kwamba katika Karbala kulikuwa na wazee mfano wa Habib bin Madahir, kulikuwa na vijana mfano wa kina Ali al-Akbar, kulikuwa na watoto wadogo mfano wa kina Abdallah ar-Radhi, kulikuwa na kina mama mfano wa kina Bibi Zainab salamullahi alaiha, kina Rabab. Karbala kulikuwa na mabinti mfano wa Bibi Sakina salamullahi alaiha. Mu'minun, siku ya saba ya mwezi mtukufu wa Muharramul Haram unaojulikaniwa kama siku ya Abul Fadhl al-Abbas. Wama adraka ma Abul Fadhl al-Abbas, ni nini kitakachokujulisha huyu Abul Fadhl al-Abbas? Huyu ni yule ambaye kwamba alipozaliwa, tunarudi katika tarehe nyuma, alipozaliwa baadaye Ummul Banin alaiha afdalu salatu wassalam alipompelekea al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, na baadaye Bibi Zainab alayha salam akawa ni kumbeba. Makali ya kuumiza sana kwa Bibi Zainab alayha salam, alimwambia Abul Fadhl Abbas, ana Zainab, mimi ni Zainab. Naambia Abul Fadhl ni mdogo, akawa ni mwenye kulia, ana Zainab. Naambia Abul Fadhl ana Zainab. Mama yake Ummul Banin alikuwa ametoka kidogo, akirudi na tutasikia katika khutba ya siku 11 na 12 anamuuliza Imam, je, Abul Fadhl amerudi, kuna kitu kilichomtokea? Riwaya ya pili inaeleza kwamba Al-Imam Hussein alayhi salam aliposikia hii akha akha,
Akakimbia kule kwenda kumhami Abul Fadhl. Abul Fadhl, riwaya nyingine hapa peni mbili, Imam Hussein alipomfikia akawa anamuogopa, usiniue, ngoja kakaangu aje. Al-Imam Hussein alayhi salam. Na riwaya ya pili inasema kwamba alikuja moja kwa moja akamshikilia akamweka katika mapaja. Sikia maneno yanavyouma kwa kaka na kaka. Anamwambia, ewe kakaangu, unaniweka mapajani, nani atakuweka wewe katika paja? Anamuuliza kaka yake Al-Imam Hussein, nani atakakuweka wewe katika mapaja? Kumbukeni kisa cha Al-Imam Hassan alayhi salam alipokuwa amewekewa sumu. Imam Hassan alayhi salam alipomwona Al-Imam Hussein anamlilia, anamwambia la yaumuka yaumuka Aba Abdillah, hakuna siku kama siku yako wewe Aba Abdillah, utabakia peke yako katika ardhi ya Karbala. Abul Fadhil anamuuliza Imam Hussein alayhi salam, nani atakayekuweka katika mapaja yako ewe Aba Abdillah? Al-Imam Hussein alayhi salam anataka kumchukua Abul Fadhil ampeleke kwa hema, kama ilivyokuwa desturi, ni kazi ya Abul Fadhil kila aliuliwa katika ardhi ya Karbala, Abul Fadhil ndiye alikuwa anawachukua maiti hawa maruhumina hawa anawapeleka katika hema. Imam Hussein alayhi salam alipokuwa anakuja kumchukua Abul Fadhil ampeleke katika hema, anamwambia la, usinichukue. Kwa nini? Nilikuwa nimemwahidi Sakina maji, naona haya ni uso gani nitakaoenda nao mbele wa Sakina. Oh, Sakina anamwambia ni uso gani nitakaoenda mbele ya Sakina? Sakina alikuwa anasubiria maji na mimi nilimuahidi maji. Narejea bila maji, sina uso wa Sakina. Unaambiwa katika riwaya ya pili, Bibi Fatima Zahra alayha salam akamwambia, waladi Abbas, ewe mwanangu Abbas, hauoni kwamba sisi tunakuhitajia uje unywe na Mtume sallallahu alaihi wa alihi? Mwishowe Abul Fadhil akawa ni mwenye kuaga. Imam anarudi kwenye hema. Ya Allah, ya Allah. Bibi Zainab anamuuliza, aina akhi, yuwapi Abul Fadhil? Imam ule uso tuko Bibi Zainab. Bibi Zainab akawa anapiga kichwa chake akisema, wa akha, wa akha, wa Abbas, wa Abbas. Sakina anakuja nauliza, baba, je, ami yangu ameshaniletea maji? Nasikia kunywa. Sijui mnahisi muumini, mnahisi kweli hiki mnahisi inaingia mtoto mdogo anamuuliza babake, je, ami yangu ameniletea maji? Fikiria kile kilichotokea pale katika wanajeshi wale. Anauliza, je, ami yangu ameniletea maji? Baba atamjibu nini mwanawe? Atakuwa na jibu. Baba atamjibu nini Sakina? Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya Kiyama Bibi Fatima atakuja na mikono miwili ya Abul Fadhl Abbas akishtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliomkata Abul Fadhl Abbas. Atataka haki ya Abul Fadhl Abbas kwa wale ambao kwamba wamekata mikono yake. Ala wala anatullahi ala dhalimihim min alawwalina wal akhirin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka majlisi haya ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka za Abul Fadhl Abbas ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa maridhul Karbala ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka za Bibi Zainab ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka za Sakina ya Allah na shuhadai Karbala ya Allah. Kila aliokuwa mgonjwa ya Allah, mponye ya Allah. Ya Allah, macho haya ambayo yanalia na kutoa machozi ya Allah, yakumbuke siku ya Kiyama ya Allah. Kwa baraka ya Abul Fadhl, yawe ni miongoni mwa macho ambayo kwamba yatakayopewa shafaa ya Al-Imam Hussein alayhi salam ya Allah. Ya Allah, maiti wetu waliotangulia mbele ya haki ya Allah, wape maghfira ya Allah. Ya Allah, kila aliokuwa na haja kwa baraka ya majlis haya na waliohudhuria katika majlis haya ya Allah, wakidhie haja zao ya Allah. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su.